Linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko yetu. Haba na
Mkoa wa Tabora unafahamika kama mkoa wa ukombozi kihistoria, na Haba na Haba leo iko mkoani hapa kujadili kuhusu kampeni ya madawati katika shule za msingi hapa nchini, na mkoa huu ni moja kati ya mikoa iliyokuwa na uhaba mkubwa wa madawati nchini. Mimi ni Yusuf Mazimu. Kwa bahati nzuri leo niko na Vivian Piuza ambaye ni mwenyeji wangu hapa Tabora. Nimemwalika mtangazaji Vivian, karibu sana.
Niambie. Asante sana.
Nikuulize swali, vitu gani vya kuvutia sana hapa Tabora naweza kujidai navyo kwa mimi mgeni?
Hapa cha kwanza kabisa ni asali. Ni mkoa ambao una asali inapatikana kwa wingi, lakini kuna chakula kimoja ambacho ni kizuri sana, Yusufu, kinafahamika kama abuja.
Unaanza kunitamanisha.
Lazima ukionje kabla hujaondoka.
Kikoje hicho?
Ni kuku wa kienyeji, lakini yule kuku anakuwa amewekwa viungo vingi tu. Unaweza kamwekea hoho, kamwekea karoti, kamwekea pilipili, ukachanganya na ndizi, kitamu.
Natamani kula iko chakula.
Basi ngoja nikakuagizia ili uweze kula na wewe kabisa nakupata.
Uhakika? Haya, asante. Wakati Vivian anaenda kunitafutia Abuja na asali ikiwezekana pia, kwa sababu leo tunazungumzia kampeni ya madawati kwa shule za msingi za umma hapa nchini. Mimi naelekea hivi sasa kwenye moja ya darasa kuweza kukutana na wazazi, wanafunzi, walezi, viongozi, wataalamu kutoka taasisi mbalimbali na wananchi kwa ujumla kuweza kuzungumzia hoja yetu ya wiki hii.
Haba na Haba, Taifa linazungumza pale serikali inapokaa na wananchi pamoja. Haba na Haba, Taifa linazungumza na kujadili mabadiliko ya jamii.
Msikilizaji, katika moja ya darasa kwenye shule ya msingi Town School hapa Tabora, tumekutana na wazazi, wanafunzi, walezi, viongozi, wataalamu kutoka taasisi mbalimbali na wananchi wengine kujadili kuhusu kampeni ya madawati katika shule za msingi hapa nchini. Na mada kuu tunaangalia changamoto na mafanikio ya kampeni hiyo, tukihoji umeridhishwa na mwenendo na matokeo ya kampeni hiyo. Sasa kupitia makala hii ya Haba na Haba ya idhaa Kiswahili ya BBC inayojikita katika dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Haba na Haba imewalika katika meza kuu yuko Aggrey Mwanri, yeye ni mwakilishi wa serikali. Tunaye pia Boniface Limo, yeye ni mtaalamu wa elimu kutoka mradi wa Equip Tanzania. Emmanuel Malima anawakilisha TAMISEMI ambaye pia ni afisa elimu taaluma mkoa, na tunaye pia Malizia Kondo, yeye anawakilisha wazazi katika meza kuu. Msikilizaji, nilimwomba Vivian Pyuza nilivyofika tu Tabora hapa, ambaye ni mtangazaji mwalikwa na mwenyeji wangu hapa, aniletee chakula kinaitwa Abuja, na amefika hapa na Abuja. Nitaka kufahamu kwanza hii Abuja, kwa nini Abuja? Imetokea wapi Abuja? Asili yake ni nini? Anaweza kunisaidia? Mfunulie hapa.
Tunasema Abuja kwa sababu unakuta kuna mchanganyiko wa vitu vingi ambavyo vinawekwa mle ndani.
Na ladha yake ikoje?
Ladha yake ni tamu sana kwa sababu inakuwa na pilipili nyingi.
Tuna mgeni kutoka nje ya Tanzania, kutoka Ulaya, anaitwa Colin. Sijui naliwaje hiyo Abuja.
Unakula kwa mkono.
Sasa mzungu ataweza kweli kwa mkono? Vivian, inabidi unayo mlishe Abuja Colin.
Oh, it's very good. No, it's very nice.
Anasema ameipenda sana. Vivian, asante sana. Kwa upande wako msikilizaji, unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Tunakwenda kufungua mjadala wetu kwa sasa, na nianze moja kwa moja kwako mkuu wa mkoa. Kwa nini tulikuwa na kampeni ya madawati nchini?
Kampeni ya madawati nchini ilianza mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulitangazia taifa kufuatia kampeni ambayo ilikuwa inaendelea wakati alipokuwa katika kampeni kwamba elimu kutoka shule za msingi mpaka secondary school kwa maana ya form 4 itatolewa bure. Ndicho kitendo kilichosababisha mahitaji yakawa makubwa, Idadi kubwa ikaongezeka katika shule zetu za msingi, lakini pia utakumbuka kwamba kulikuwa kuna shule za kata kwa secondary school. Ndicho hasa kilichosababisha kukawekwa na hilo azimio.
Nije kwako Boniface kutoka mradi wa Equip. Sura ya kampeni ilikuwaje?
Sura ya kampeni kwa kweli ilikuwa ni kama agizo. Kwa hiyo kila mtu alishiriki kwa sababu ni agizo la rais.
Na kwako mkuu wa mkoa, unafikiri kampeni hii mliendeshaje?
Kampeni hii ilikuwa ni kampeni ambayo ni shirikishi. Shuleni kwenyewe kule wazazi nao tuliweka utaratibu pia ambao watashiriki wote kwa pamoja katika kusaidia kampeni ya kupatikana kwa madawati.
Na ilikuwa ni lazima au kujitolea kwa watu?
Hakukuwa kuna ulazima wote. Kilichotokea tu ni kwamba haja ilionekana, na kwa kweli kila mtu alipoona kwamba idadi yetu imeongezeka kwa sababu kile kizuizi kilichosema kilikuwa kimeondoka, hamasa ilikuwa ni kubwa sana, na kila mtu alifanya kwa moyo na kila mtu alijisikia kwamba jambo hili linamhusu, kwa alifanya kwa hiari.
Kabla sijakwenda kwa washiriki, kwa ufupi, unafikiri kwamba kampeni imefanikiwa ama haijafanikiwa?
Mimi ni maoni yangu kwamba kampeni hii ilifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana.
Mmepimaje?
Tumepima kwa sababu kwa upande wa mkoa wa Tabora tulichofanya sisi ni kwamba hatukungoja tu tuletewe takwimu ambazo tunazo. Tulichoangalia sisi, tuliangalia kwamba kila shule lazima tumpangie mtu mmoja ambaye ataisimamia na kuona kwamba watoto wote ambao walikuwa hawakai kwenye madawati wanaonekana wanakaa katika madawati. Sasa kupima kwetu sisi tumekwenda kwenye takwimu na tukaangalia madawati yalikuwa yanahitajika wakati ule yalikuwa 140,417. Sasa hivi yaliyopo hapa kwa upande wa shule za msingi madawati 144,417. Kwa hiyo tuna madawati ziada katika shule za msingi yapatao 4,389. Yako matatizo yanayojitokeza katika hilo wakati utakapokuwa tunakwenda mbele, kama kutakuwa kuna tutazungumza.
Nitarejea. Nirejee kwa washiriki. Mkuu wa mkoa, mwakilishi wa serikali anasema kwamba kampeni imefanikiwa, imekwenda vizuri kama mlivyomsikia. Nataka kusikia kwenu, mnafikiri kwamba kampeni imefanikiwa?
Kwa majina naitwa Juma Ali Mudimi, ni mkufunzi katika chuo cha Musoma Utalii cha hapa mkoani Tabora. Mkuu wa mkoa ameeleza vyema kwamba kampeni imefanikiwa kwa kiasi kikubwa, ila pamoja na kufanikiwa huko, mimi kwa mtazamo wangu naangalia katika changamoto, kuna baadhi ya madawati yalionekana kutokuwa na ubora. Mfano, tukumbuke mkuu wa mkoa mwenyewe akiwepo kule wilayani Nzega alikataa madawati 18 ambayo yalikuwa yametengenezwa kwa kutumia mabanzi.
Ni kweli mkuu wa mkoa?
Ni kweli, lakini lilisahihishwa hilo sasa, kwa maana yake nilitoa maelekezo pale kwamba ninakataa madawati haya hayako kwenye kiwango kinachotakiwa, na agizo lile likatekelezwa kwa maana ya kwenda kurekebisha na kutumia sasa mbao pamoja na misumari na vifaa ambavyo vilitakiwa na likasahihishwa. Lakini ni kweli kama anavyosema, niliyakataa madawati yale.
Ni nani alikuwa anapima ubora? Jitambulishe.
Asante, naitwa Emmanuel Malima, afisa taaluma mkoa. Kimsingi wakati wa kampeni hii tulikuwa tunaungana pamoja na wataalamu wenzetu wa ufundi ambao wao walikuwa wanatuthibitishia ubora na taarifa zote zilikuwa zinaenda jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo maelekezo ya mkuu wa mkoa yalivyotoka kwa ajili ya kurekebisha wenzetu wataalamu wa ufundi, kwa sababu tuna vitengo vya ufundi katika kila halmashauri. Kwa hiyo kwa kuzingatia utaalamu wao walirekebisha jinsi inavyotakiwa.
Wakati wa kutengeneza madawati haya mlizingatia walemavu?
Asante. Kwa sababu ya sasa hivi sera ya elimu ni kwamba ni sera jumuishi. Hilo ni swala ambalo lilizingatiwa, na ziko sehemu ambapo kuna watoto wenye ulemavu uliothibitika ambapo wana viti vyao ambavyo ni kama madawati lakini kuna viti. Kwa hiyo hilo lilizingatiwa na mpaka sasa hivi linazingatiwa. Na hiyo.
Asante, nirejee kwa Mdimi, ulikuwa unaendelea.
Naam, nilikuwa nazungumzia swala zima hilo la kwamba ubora wa madawati na nikatoa mfano kwa mkoa wa Tabora, lakini tunaangalia nchi nzima na tuliona pia kule mkoani Morogoro wakala wa misitu taifa TFS na wenyewe madawati ambao waliyakabidhi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu yalionekana kati ya madawati 102, 84 yalikuwa ni mabovu, lakini madawati 18 tu ndio yalionekana kwamba yametengenezwa katika ubora unaotakiwa. Sasa kutokana na hivyo na kuwa na mashaka katika baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya viongozi huenda wakufanya ukaguzi kama ambavyo mkuu wa mkoa wa Tabora alielekeza, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alielekeza.
Asante, nije kwako malizia. Nataka kuzungumza kwenye hili.
Asante, nashukuru.
Kuhusiana na hilo swala la madawati ni kwamba kuna faida na hasara. Kweli tumeletewa madawati, lakini bado kuna shida. Mimi kwa mtazamo wangu ningeona kwamba tungetangulia kwanza majengo. Sababu vile vile kuna shule zingine ambazo hazina majengo, bado hayo madawati yapo nje na yataharibika.
Asante. Mkuu wa mkoa, na la kusema kwenye hilo? Kuna madawati ambayo yanakaa nje.
Mimi nadhani ninachoweza kusema hapa, tuliona tujielekeze kwanza kwenye ile tatizo. Mtoto ambaye anaketi chini pale na mwalimu anamfundisha pale, anakaa anaweka kalamu na daftari kwenye paja pale, usikivu wake, upokeaji wake wa mafunzo pale utakuwa chini sana. Kwa hiyo sisi tuliona cha kipaumbele ni madawati, na mimi naunga mkono kwamba serikali iliona umuhimu wa kufanya hivyo. Sasa baada ya hapo linakuja hilo tatizo ambalo tunalizungumza la kwamba ni kweli unakwenda katika shule zetu unakuta mpaka haya madawati ambayo tunasema ni ya ziada hayana mahali pa kuweka. Najua pia kwamba kuna mahali ambapo unaketi unakuta mwalimu amekwenda mpaka pale mwisho hata pa kugeukia hana. Najua na wakati mwingine mafanikio yanazaa matatizo pia ndani yake. Kwa ndio tunachofanya sasa ndio tunajielekeza katika hili ambalo anasema malizia hapa kwamba sasa tunajipeleka katika kipaumbele namba 2 ni kujenga madarasa zaidi ili kuweza kupokea idadi hii kubwa ambayo tuna.
Mnafanyaje sasa? Mnafanyaje sasa kama serikali?
Sasa mimi nilikuwa najibia kwa maana ya kipaumbele, mimi nafikiri ilikuwa ni sahihi kujielekeza kwenye madawati.
Asante sana. Victoria Kimambo ni mwalimu, anaweza akatuambia uzoefu huko, hali ikoje huko kwenye shule yako?
Watoto walikuwa wanakaa chini, hasa watoto wa kike walikuwa wanadhalilika sana. Lakini kwa sasa hivi mimi niseme kwamba kwa shule yangu hakuna mtoto anayekaa chini, na bado nina ziada ya madawati 19 kwa sababu wanajamii walishiriki sana kwa kiasi kikubwa sana.
Unaweka wapi madawati 19 hayo? Unaweka wapi ya 19?
Madawati yale 19 naweka kwenye chumba cha maktaba. Nina chumba cha maktaba pale shuleni, kwa hiyo naweka yale madawati kule.
Kuna mahali hawana kabisa madawati. Ufikiri kuyapeleka huko kuyagawa?
Swala hilo linamhusu sana kiongozi wangu ambaye ni afisa elimu wa wilaya. Pale atakaponiomba hayo madawati mimi nitampa.
Umemtaja afisa elimu wilaya, yuko hapa, anaweza kutusaidia.
Madawati ya ziada yapo kwa baadhi ya shule na mengine yapo katika ofisi ya wilaya. Yale yaliyobaki kule shuleni ambayo ni ya ziada pia tumewaelekeza namna ya kuyahifadhi vizuri mpaka wakati yatakapohitajika.
Nirejee kwa asante, nirejee kwa wadau wa elimu. Grace utatusaidia, Grace Mmari. Tumesikia baadhi ya changamoto hapo. Nafikiri nini kingepaswa kufanywa kabla ili kupunguza changamoto ambayo tumesikia pamoja na mafanikio ambayo makubwa yamezungumza mkuu wa mkoa?
Kwanza tunashukuru kwamba ile changamoto ambayo tulikuwa tunaipata ya watoto kukaa chini tumeshafanikisha. Sisi kama sisi wadau wa elimu tulikuwa tumepanga kwamba tuanzishe tena kampeni ya wadau mbalimbali ambao wataweza kuchangia kujenga vyumba vya madarasa sehemu ambazo vyumba vya madarasa vimepungua.
Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Asante sana. Nichukue mitazamo ya watu wengine, nimsikie mwakilishi wa wananchi kwa maana ya diwani mama pale. Umeuona mwamko wa wananchi kwenye kampeni hii?
Nimeona kwa sababu kwanza sisi hapa mkoani Tabora kulikuwa kuna hiyo kampeni ambayo ilikuwa inaendeshwa na CG pamoja na mkuu wa mkoa, kwa wadogo asikae chini. Kuna watu kweli walisuasua, lakini baada ya kuona umuhimu watu wamechangia kwa maana moja ama nyingine.
Asante. Kuna wanafunzi hapa, tupe nafasi.
Kwa jina naitwa Dorcas Petro, nimetokea shule ya msingi Kiungi.
Kuwa na madawati kuna maana gani kwako? Unakwenda shuleni unakaa kwenye madawati, inakusaidia nini hiyo?
Inanisaidia kwa mfano, mwalimu anafundisha, sisi tunainuka kujibu swali, kama kwa mfano wasichana tunarudi kukaa chini tukiwa hatujajistiri vizuri.
Asante. Nataka kumsikiliza mwanafunzi hapa, nataka kumsikia mzazi ama mwananchi wa kawaida yote ambaye ameweza kushiriki moja kwa moja kwenye hii kampeni, kwa maana aidha amechangia. Nani kati yetu amefanya jambo kama hilo?
Kwa majina naitwa Rehema Mwacha. Nimeshiriki kwa kutoa michango ambayo tulipitishiwa michango kuhakikisha kwamba watoto wetu hawatakaa chini tena, waweze kukaa kwenye madawati ili waweze kujifunza vizuri.
Msikilizaji, nilitembelea pia moja ya shule ya msingi hapa nchini na kuzungumza na binti huyu mtakayemsikia hapa, mwanafunzi wa darasa la 7.
Hii darasa la nani? Hii darasa la ngapi?
La saba.
Darasa la saba. Anasoma nani? Wewe. Ambaye nani unaitwa?
Jua Paulo.
Njoo, njoo, njoo jua. Nionyeshe dawati lako liko wapi jua hapa.
Nini?
Liko wapi?
Yeah.
Aha, mnakaa ngapi hapo kwenye darasa?
Watatu.
Watatu, mnatosha. Mkaa tukae tuone. Yeah. Tuinuke. Na dawati hili kwa mfano hili na hili tofauti yake ni nini? Kwa mfano ungetoka hapa, ungekaa hapa, msogea hapa, kaa kwa hili hapa. Aha. Hapo tofauti umeona wapi dawati hii na lile pale?
Ili kidogo udogo, afu ile kule kubwa.
Lakini hili kama lina sio linavyotingishika hivi. Kama bovu hivi. Unaona kaa hivyo hivyo?
Naweka hivi naandika vizuri tu.
Ushazoea mwenyewe. Umetoa taarifa kwa mwalimu ili dawati ni
Tumeshatoa taarifa, yanatengenezwa.
inatengenezwa. Unakuwa ngapi darasani? Usinidanganye.
Kwenye 10 bora nipo.
Kumbe bora upo. Unafikiri madawati yamekusaidia kufikia hapo?
Yamenisaidia kwa sababu naelewa kuliko kukaa chini kidogo, kama vile akili zinaenda chini, ila ukikaa juu hivi kidogo.
Kwa nini? Akili zinaenda juu na. Haya, asante sana, masomo mema. Tumemsikia mwanafunzi wa darasa la 7. Nataka niulize swali, nije kwako Boniface kutoka mradi wa Equip. Tumejifunza nini kwa hii hadithi ya huyu mtoto?
Mtoto anapokaa chini hawezi kumsikiliza mwalimu vizuri. Akikaa kwenye dawati atajifunza vizuri, kwa hiyo ufaulu utaongezeka. Kwa hiyo na ubora wa elimu utapanda.
Ndivyo hivyo? Karibu mpe mama pale.
Inatuonyesha kuwa watoto kumbe nao walikuwa hawafurahii kukaa chini, kulikuwa na usumbufu, lakini kwa namna hii ina maana watoto wamefurahi na kutoa usumbufu wa walimu katika darasa.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, hii ni Haba na Haba ya BBC kutoka hapa Tabora, tukitangaza ni mjadala kuhusu kampeni ya madawati nchini. Nilikwambia awali kwamba niko na mtangazaji mwalikwa Vivian Piuza ametuletea hapa Abuja, ambaye hapa nakusomea ujumbe ambao wewe uliutuma tukikuuliza juu ya hoja wiki hii kuhusu kampeni ya madawati katika shule za msingi hapa nchini. Tukihoji, umeridhishwa na mwenendo na matokeo ya kampeni hiyo? Na Vivian, karibu sana.
Asante sana Yusufu Mazimu. Nianze naye, anaitwa Joshua Rungwe wa Muleba, Kagera. Anasema yeye ameridhika na kampeni ya madawati kwa sababu zaidi ya 90% ya shule za umma zina madawati ya kutosha. Lakini Shukuru Hembo kutoka Kongwa, Dodoma, anasema hajaridhishwa na kampeni ya madawati kwa sababu huko kwao Kongwa watoto wanakaa chini mpaka leo. David Senchenga kutoka Muheza, Tanga, anasema hali kwa sasa ni nzuri kupitia kampeni hiyo tofauti na zamani. Lakini Dionysus Modesti hajasema yuko wapi, lakini anasema kampeni haina jipya, majengo mawili madawati 500 unayaweka wapi?
Asante sana. Asante sana Vivian. Niulize swali kwa washiriki. Tumesikia changamoto, tumesikia mafanikio ya kampeni hii. Swali kwenu, kwa yote ambayo tumesikiliza hapa, tunafikiri kwamba tumeridhishwa na kampeni kwa ujumla wake ama la? Kampeni imekwenda vizuri kwa mtazamo wenu? Mkuu wa mkoa ana jambo la kusema. Kampeni imefanikiwa, nini kinafuata?
Mimi niseme kwamba mimi nimeridhika na nashukuru pia kwamba wadau mbalimbali tuliokuja hapa wakiwepo wawakilishi wa wananchi, madiwani na wengine wote, tunasema kwamba tumefanikiwa. Sasa kumuuliza way forward kwamba baada ya hapa tunakwenda wapi? Tunalo tatizo kama wadau mbalimbali walivyosema hapa la vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo, nyumba za walimu, na bado tunakwenda kwa utaratibu ule ule wa kipaumbele. Na kipaumbele chetu sisi hapa tunafikiri kwamba ni madarasa, kwa sababu kuna haya madawati ambayo tunasema yako chini ya mti, yamewekwa kwenye mahema na kadhalika. Sisi tulikuwa na mahitaji ya madarasa 10,361, yaliyopo sasa hivi ni 4,925. Kwa hiyo tuna upungufu wa madarasa kabisa kama walivyosema wadau hapa, yapatao 5,436. Kwa hiyo nguvu kubwa tunaielekeza sasa katika madarasa na kampeni kubwa na I hope kwamba wale niliowataja waliotusaidia katika kampeni wataanza kutafuta tena slogan nyingine ambayo tutakwenda nayo ya kujielekeza sasa katika madarasa. Na kazi hii imeshaanza inafanyika, ni pamoja na vyoo Na nyumba za walimu, lakini kipaumbele itakuwa zaidi katika madarasa haya tunazungumza na vyoo, kwa sababu choo ni kitu muhimu. Watoto wakishaenda pale ni kundi kubwa, ukiwaacha hivi watakuwa na matatizo. Kwa hiyo tunaamini tutakwenda vile vile kama tulivyoshirikiana kwa kushirikisha wadau mbalimbali, watu wa aina mbalimbali wametusaidia, mashirika haya ya biashara yaje tena katika hatua hii, na sisi tutakwenda kwa mwendo ule ule na kusimamia kule kule na kuona kwamba tunapata madarasa ambayo ni bora, ili tujihakiki tusije tukajikuta kwenye baadhi ya matatizo ambayo yametamkwa tamkwa hapa. Kwetu sisi hapa hatutumii msamiati unaoitwa changamoto. Sisi tunajua kama jambo haliendi ni tatizo, na kama jambo ni zuri tunasema ni fursa. Na tumejiweka katika slogan inayosema kwamba ukiwa na lengo, lengo litakupa mpango. Ukiwa na mpango, mpango utakupa mkakati. Ukiwa na mkakati, mkakati utakupa mbinu. Na ukiwa na mbinu, watoto watasoma mpaka chuo kikuu. Watoto wakisoma mpaka chuo kikuu, mambo yako yatakuwa ni bam bam. Kwa hiyo maisha yetu yatakuwa ni mazuri, tutakuwa vizuri.
Asante, asante sana. Labda kwa mtu ana jambo ambalo anasema nikitoka hapa nisipolisema nitakufa, naomba nitoe nafasi. Mambo yako mengi. Jitambulishe kwa sekunde chache sana.
Naitwa Primzi Ndalawa George, ni mdau wa elimu. Na mheshimiwa amesema kuna ziada mpaka sasa. Sijui serikali imejipangaje sasa kuyatumia vyema ili madawati haya yadumu kwa muda mrefu, ili waingie katika changamoto nyingine na kutokujirudia tena kwa changamoto hii ya madawati. Asante.
Asante. Mkuu wa mkoa alijibu kwa ufupi sana.
Labda niseme hii ziada tunayoizungumza hapa ni ziada ambayo ni ya muda mfupi sana. Kwa hiyo tuna hakika kwamba haya yote baada ya kutengeneza vyumba, kwa sababu jitihada za kujenga madarasa ziko, kwa hiyo tutayachukua haya na bado tutakwenda tena kufanya tathmini ili tuone kwamba wanafunzi wameingia kiasi gani, idadi gani imeingia, ili tuweze kwenda sambamba. Na kwa hiyo tuna hakika kwamba hayataharibika haya madawati, yatatumika vizuri sana kufuatia jitihada hizi za wananchi.
Asante, asante sana. Washukuru sana msikilizaji. Tumekuwa na mjadala wa wazi kutoka hapa Tabora, tukiangalia changamoto na mafanikio ya kampeni ya madawati kwa shule za msingi hapa nchini, tukihoji umeridhishwa na mwenendo na matokeo ya kampeni hiyo. Katika meza kuu tulikuwa hapa na Agrey Mwanri, yeye ni mwakilishi wa serikali ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Tabora. Lakini tulikuwa pia na Boniface Limo, yeye ni mtaalamu wa elimu kutoka mradi wa Equip Tanzania. Lakini pia tulikuwa katika meza kuu na Emmanuel Malima, yeye anawakilisha TAMISEMI ambaye ni afisa elimu taaluma mkoa wa Tabora. Lakini pia tulikuwa na mwakilishi wa wazazi Malizia Kondo. Niseme asanteni sana kwa kuweza kufika hapa.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Asante kwa washiriki wote ambao wameshiriki kwa ujumla kupitia mjadala huu, lakini pia kupitia ujumbe mfupi kwa mitandao yetu ya kijamii. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mtayarishaji wa makala hii ni Michael Baruti, mlikuwa nami Yusuf Mazim, lakini shukrani sana kwa Vivian Puza ambaye alikuwa mtangazaji mwalikwa. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na